Oi, mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi ni Tusali TZ, mbeba maono ya mtaa, taya mtaime wako wanangu, mnasemaje? Na niko hapa kwa ajili ya kukupa infos mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala mazima ya entertainment. Na story kubwa kabisa katika upande wa entertainment ni kuhusiana na issue nzima ya kwake mtu mzima Harmonize na Konde Music Worldwide, kuhusiana na issue nzima ya kuachana na Anjella kutoka kwenye lebo hiyo. Utakumbuka kwamba palikuwa na tetesi nyingi sana baada ya Killy na Cheed kuondoka pale Konde Gang. Watu wengi sana wakaanza kuibua taarifa mbalimbali, yawezekana Anjella naye pia hayuko Konde Gang. Watu wengi sana wakaanza kuzungumza maneno mengi, wengine wakasema kwamba Anjella ameshanyang'anywa usafiri ambao alikuwa amepatiwa pale Konde Gang na vitu kama hivyo. Wengine wakasema kwamba Anjella anapitia mbanga tofauti tofauti za shida ambazo si nzuri kwa upande wake. Hata ukimsikiliza Mwijaku kwa siku ya juzi hapo ameweza kuzungumza hadharani na vyombo mbalimbali vya habari na kusema kwamba Anjella anapitia changamoto mbalimbali sana, ikiwemo pia kurasa zake za mitandao ya kijamii kushikiliwa, yani hawezi kuposti hata Instagram, lakini pia zile digital platform nazo pia haziko chini yake, zimeshikiliwa. Akasema kwamba wako katika juhudi za kuhakikisha kwamba wanamsaidia, lakini mwisho wa siku ni namna ya kuhakikisha kwamba Anjella anaanza upya, kwa sababu hata BASATA anahangaika kumsaidia Anjella, lakini mwisho wa siku inawezekana wakashindwa. Kwa mujibu wa Mwijaku, hivyo ndivyo ambavyo amesema, kwa sababu Anjella inawezekana kwamba hakusoma mkataba na kwamba anadaiwa fedha nyingi sana. Wengine wanasema za ndani kwamba Anjella anatakiwa atoe bilioni 1 kuhusiana na mkataba ambao aliusaini pale Konde Gang na vitu kama hivyo, ili aweze kuwa huru, aweze kusaidiwa labda na mtu mwingine. Hayo ilikuwa ni maneno kwake Mwijaku, na unajua Mwijaku ameweza sana kutweni na hii kauli kwa sababu Mwijaku alikuwa ni mtu wa karibu sana na familia ya Konde Music Worldwide. Okay, sasa basi usiku wa kuamkia leo Harmonize ameamua avunje ukimya na kufunguka kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Katika ule upande wa Insta story ameweza kufunguka kwa undani zaidi na zaidi kuhusiana na hii issue ambayo inamhusisha yeye pamoja na Anjella ambaye ni mwanamuziki wake katika lebo ya Konde Music Worldwide. Meshanielewa bana, eh? Amesema hivi Harmonize: nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha Sister Anjella. Nilichokiangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake ni faraja kwangu, na asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela. Sijawahi kutaka hata senti moja. Alimalizia hivyo Harmonize katika ule upande wa alichokiandika pale katika upande wa Insta story yake pale Instagram. Hasa kwa kauli hii inaonyesha kabisa rasmi ni kwamba Harmonize kama anataka kuonyesha jinsi gani ambavyo sasa hivi hana uwezo wa kuendelea labda kummanage Anjella na vitu kama hivyo. That's why inasema kwamba kama kuna mtu yoyote mwenye uwezo wa kutaka basi kumwendeleza Anjella mbele mbele zaidi, basi ajitokeze na yeye, wala hata kuwa na shida yoyote, na wala hajawahi kumdai fedha kama hivyo ambavyo inasemwa na wengi sana kwamba labda namdai fedha bilioni 1 na nini na nini. So yeye hajawahi hata kumdai senti moja kwa mujibu wa Harmonize. Umeona bana, eh? Kuna kile ambacho amekiandika pia Harmonize, watu wakaona kabisa mbona hapa kama anawalenga WCB Wasafi. Ni kwamba kwenye Insta story yake pia ameweza kuandika hivi: I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care, Lolly. It's fun. That's when I supported her, respected her as my sister. Sio kumshikashika. Kuna neno akaliandika hapo siwezi kulisema. Nasema just like other nigga ambao wanafanya hivyo. Alafu akaendelea kusema kwamba wanawapa visenti vya kula mniseme. That's to her a female artist. Hakuna aliyefungua mdomo. Leo cha wote hivyo. Akasema ni kwa maana kwamba Harmonize anamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo pia kuna hawa manigas wengine ambao amewataja kwamba wanafanyaga vitu fulani hivi kwa female artist wao, lakini hawa chawa sasa huwa hawazungumzi, lakini sasa hivi ndio watu wameamua kufungua mdomo na vitu kama hivyo. So peji mbalimbali nimeona sema bana, labda nagusia swala la Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu tunajua kwamba Diamond anasema Zuchu ndio usingizi wake, mbona huko hawaongei? Umeona bana, eh? Lakini maneno ni mengi sana, watu wanasema bana Harmonize hana uwezo wa kumanage wasanii tofauti tofauti. That's why unaweza kuona kwamba Killy na Cheed wameshindwa kupata mafanikio pale, Country Wizzy aliondoka. Yes, yani kwamba bado hana uwezo wa kumanage wasanii wengine, ana uwezo wa kujimanage yeye. So haya ni mambo ambayo yanajiri kwenye upande wa social lights. Nimesema nikusogezee vizuri kabisa. Wewe una maoni gani? Drop up your comment kupitia uwanja comment hapo. Mimi naitwa Sadi TZ, lakini pia usisahau kusubscribe, like na kushare, itakuwa nyama nyama zaidi. Ama nini bana, eh? Bye bye.